Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko hapa jamani, na maoni ya watu kwa Mange Kimambi yamezidi kuwa mengi sana, na mimi nashuka mdogo mdogo kuhakikisha kwamba nawasogezea kila kitu ambacho watu wameweza kukizungumza kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ametia neno kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz, Zari Boss Lady, Zuchu pamoja na Shakibu kukutana. Na Mange Kimambi bwana akawa amedai kwamba katika hilo tukio kuna watu wawili ambao wataishia kulia. Kuna watu wawili ambao wataishia kulia. Hajawataja ni wanani, lakini kati ya Zari Boss Lady, Diamond, Zuchu na Shakibu kuna watu wawili watalia. Mwisho wa siku watakuja walie. Na watu wengi hapo wamesema ni Zuchu na Shakibu ndo watakaoumia na ndo watakaolia kwa sababu wenda watapigwa tukio na Zari pamoja na Diamond Platnumz. Na akadai kwamba kuna mtu pia ataanzia na kuishia hiyo hiyo season 3 ya Young Famous and Africans, na season 4 Tanasha Donna Oketch inawezekana ndo akapokea. Anasema mtakuja kuniambia. So hapa kiukweli watu ni wengi wamejaribu kuweka maoni yao, na mimi niko hapa kukusogezea, ambapo huyu hapa anasema kwamba Zari huwa hapendi mtu aliyemzidi umri. So hapo akafurahia Zuchu kwa sababu anajua demu wa ex wake hamuingii hata kidogo, anamchoresha tu. Anasema kwamba Anasema Zari huwa hapendi mtu aliyemzidi uzuri. Okay. Na hapo akafurahia kweli Zuchu kwa sababu anajua demu wa ex wake hamuingii hata kidogo, anamchoresha tu, maana kakaa kama mtu wa house girl wake, kwamba kakaa kama mtu na house girl wake. Unaona bwana. So yeah. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba kwa kweli hata mimi napenda hivyo, ikiwa ex kapata asiyenizidi. Anasema kwamba sitikisiki hata kidogo. Anasema kwamba nakuwa nampenda msichana wake. Unaona bwana, kwa sababu namzidi uzuri. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba kwa kutengeneza shape au uzuri wa rangi au sijakuelewa bado. Watanzania mko nyuma sana kujua uzuri na ubaya wa mtu. Shame on you. Wewe ni Mungu. Anasema pia kwamba ndio nyie mnaofuata mikumbo huko Insta, hata kuiba mnaiba ili mradi amfanane na mtu fulani. Yakaja akasema pia kwamba ndo huo huo wa Uturuki ndo ninaouzungumzia, si ndo watu maarufu mambo yao hao, au kwamba si ndo watu maarufu mambo yao hao, au umejisahaulisha. Mwingine pia akaja akasema kwamba hakuna urafiki hapo, ni unafiki tu. Huyu akaja akasema kwamba sawa, ni anafanana na house girl lakini anakula pesa Diamond Platnumz, nyie mtaendelea kufa na umaskini wenu. Badala ya kufanya maendeleo mnajibishana na watu wenye hela. Hello, this is Tanzania. Huyu akaja akasema this is a true example. Okay. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba jamani mnaokimbilia kwenye comment taratibu. Akasema kwamba yani Zuchu utafikiri ni house girl wa Kinigeria. Huyu akaja akasema pia kwamba hilo maskini kukosa hela kubaya sana ise. Unajikuta unachukia maisha ya watu hata kama hayakuhusu. Ukitaka kujua maumivu ya watu na maisha yao, pitia kwenye comment. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ngojeni ni wadadavulie. Yakaja akasema kwamba I'm so happy Zari Boss Lady is at peace. Anasema kwamba hawezi tena kudate na mtu mchafu kama Diamond Platnumz ambaye anamsaliti kila siku. Anasema Zari Boss Lady bwana sasa hivi hayupo tena kwenye mahusiano na mtu kama Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwamba kiukweli natumaini Zuchu asija kapia na huu muonekano kwenye Netflix ataboa. Yakaja akasema yani kawa kama akatoka Bariadi jamani. Yakaja akasema kwamba Bariadi ona pajua lakini. Yakaja akasema kwamba she's already dead so chill. Yakaja akasema shida ni hizo nywele, at least angetafuta za rangi yake kidogo, maana nywele zime meza akaonekana mweusi sana.
Yakaja akasema kwamba Kazuchu kama vile ni kamtu kakazi wa Zari. Yakaja akasema maskini Zuchu, alafu yeye hawezi hata kugundua she's being used zaidi hata ya Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwamba hivyo hapo kifuani kwa Zuchu kuna nini? Mbona yuko vile jamani? Au ndo kile kifua bwana alikipenda? Yakaja akasema pia kwamba mbona kama Zuchu ni kama kabaka fulani. Mbona kama Zuchu ni kama kapaka fulani hivi. Yakaja akasema pia kwamba ila honestly speaking Zuchu hizi nywele zimemfanya aonekane kakomaa as if ana miaka 50. Kwa sababu kwamba hawana muda hao. Nimecheka kweli. Anasema kwamba kwamba mimi nilikuwa mitara wake watatu. Tukafanya tupendane, tukajifanya tunapendana. We subutu, nani kakwambia? Tuliamsha pipi kinyamanyama. Anasema kwamba tuliamsha pipi kimya kimya, haikunoga. Tukajionesha live ndo ikanoga. Sasa hawa tu miezi mitatu haishi, ngoja tuone vina muda basi. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba hawa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba we naye, anasema tuisha kuchoka. Kwa nini uombei watu mazuri? Wewe kila siku kuombea watu mabaya tu. Yakaja akasema kwamba we naye hujawahi kupenda amani, sijui upoje yani. Kwamba bwana Mange siku zote yeye hajawahi kupenda amani. Kwa sababu kwamba huyo kinda wa Zari angefaa rukie Zuchu in case kama Diamond Platnumz atarudiana na Zari, iwe ngoma draw. Anasema kwamba kubalance painful. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba there is no other option without jicho kwa jicho, jicho kwa jicho. Lakini hii ni kwa ajili ya watu wa hiki kizazi cha zinaa, uasherati na usodoma, wale wa mtumainio yule Mwenyezi Mungu wa dunia hii. Okay.